Diva ndiye mwanamke ambaye anapendwa zaidi na mume wake. Wewe una agree ama una maoni gani? Na haya maneno sijazungumza tu mimi jamani from nowhere. No. Nimezungumza maneno kwa sababu mume wake ameclarify mwenyewe kabisa na kusema kwamba yeye ni mwanaume ambaye ana vitu vingi vizuri ambavyo wanawake wanavitaka, lakini pia yeye ni mwanaume ambaye ana mwanamke mzuri zaidi. Sawa, eh? Na ni mwanaume ambaye anapendwa zaidi. Lakini si unaelewa kwamba mtu ukipendwa basi mara nyingi inakuwaga na wewe unapenda. Unapendwa, unapenda, mnapendana na ndio maana mnaweza kustiki wote pamoja. Kwa hiyo Diva na yeye ni mwanamke ambaye anapendwa zaidi na ni mzuri zaidi. Sasa tumsikize Sheikh Abdulrazak ambaye pia leo ameclarify hii na kusema kwamba yeye ni mganga, ambapo mara nyingi yani ni kama Diva alikuwa hapendi watu kumuita mumewe mganga. Lakini sasa leo mwenyewe amejitaja jamani, Sheikh Abdulrazak.
Ongoza ha? Kwa kupendwa na wanawake wengi duniani. Akoma hakuna wanafiki. Tie mwanamke mmoja unamjua wewe anichukie mimi, aje aseme mimi namchukia Dr. Love, King of Love. Sababu ya pili, mimi ndo mganga msafi zaidi duniani. Washazoea vijana ama Afrika ama Tanzania, mganga atakuwa na tunguri, ana hali mbaya, ana vitu gani, lakini wakija kwa mganga huyu nadhifu, msafi, ofisi zake za bei mbaya, na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo automatically kuna watu wana envy, wana chuki, wana kisirani, wanaweka tu chuki out of nowhere. In which wangekuja tungesaidiana, ningewapa deal ama ningewapa nafasi wakafanya kazi wangu, tukafanya kazi vitu gani. Maisha yangeenda kuliko ni kuweka chuki. Understand? Ya tatu nafikiri sababu mimi nina mke mzuri zaidi. Sauti yake nyororo, mtoto mdogo mdogo. Ai bwana, mtoto mdogo mdogo. Akiongea anadeka baby na nini. Sasa ile kuna watu wanatamani
Mbona nasema hii imeenda sana mbali.
Kwa wao. Kwangu mimi ni mdogo yule. Tena mdogo mno. Miaka mingapi? Mimi namuona binti wa miaka 18, 19. Tena nagopa mpaka sauti mbona kitoto kabisa hii, mtoto mdogo wewe. Alafu baadaye na
Okay. So I hope hizi statement za Sheikh Abdulrazak zitakuwa zimewakomesha wambea wengi sana ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Diva, na wengine wakidhani kwamba Sheikh Abdulrazak hampendi Diva. Sasa Sheikh mwenyewe ndo amezungumza, au sio bwana? Nyinyi mna lipi la kuzungumza kama Sheikh mwenyewe ashasema kwamba Diva anampenda mwenyewe mke wake na ni mzuri zaidi, ana mwanamke mzuri zaidi. Lakini the fact that Sheikh Abdulrazak anasema kwamba Diva ni mtoto mdogo mdogo, kiukweli kwenye comments nimecheka sana kwa sababu nimekutana na maoni mengi sana. Watu wamejaribu kuchukua zile point za Sheikh Abdulrazak and then wakawa wanazirate kwenye tick, wameweka tiki kwamba ana sauti nzuri, wakatick mtoto mdogo mdogo, wakatia bonge moja la X. Anyway, mimi sijali kuhusiana na hilo, ninachojali ama ambacho nimeona ni kitu kizuri kilichonifurahisha pia kutoka kwa Sheikh Abdulrazak ni kuweza kumzungumzia vizuri Diva, kwa sababu kulishakuwa na taswira mbaya kwamba Sheikh Abdulrazak hampendi Diva, Diva anajipendekeza. Hayo mambo yote watu walikuwa washayazungumza, na unajua wabongo wengi sijui tukoje, tukiambiwa kitu hata kama ni cha uongo basi tumekuwa tukiamini haraka, kwa sababu aliyesema ni fulani, ana peji kubwa ya Instagram, kwa hiyo kila anachokiongea ni real, wakati kuna vitu vingine ambavyo wanakuwaga wanazingua, lakini kwa sababu watu wanawaamini sana, watu waga wanaamini tu. Ni mradi fulani kasema. Sasa Sheikh Abdulrazak ameprove wrong vile vitu vyote ambavyo vimesemwa kuhusiana na Diva kwamba Diva anajipendekeza na nini, na kukoseana of course kupo. Sawa, Diva walizinguana na mume wake, ikafika hatua mpaka akapost Instagram. Sometimes mtu anahitaji comfort, sawa? Sometimes mtu anahitaji kumwaga machozi yake ili aweze kupata amani ya moyo. Unajua ukimwona mtu hali nje na ana matatizo makubwa, basi ujue moyoni amelia, amelia mpaka amelia tena. Kuna baadhi ya watu this time ninavyokuambia, yani ukikutana naye na ukamuuliza tu are you okay, basi ujue machozi yataanza kummiminika ile mbaya. Kwa sababu gani? Moyo wake umebeba vitu vingi na vizito vikubwa ambavyo pengine anashindwa kuvihimili, lakini sasa hana wa kumlilia, hana wa kumwambia, hana pa kukimbilia, hana pa kuegemea, hana bega la kuegemea kuweka machozi yake. So kinachofuata ukimuuliza tu are you okay, anaanza kulia.
Wapo watu wa hivyo wengi sana ambao wanaishi na stress na vitu vingine kama hivyo. Sasa masuala ya stress na vitu vya hovyo hovyo ndivyo ambavyo Diva amevikataa. That's why hasira zake sometimes anazimalizia Instagram kwa kuandika paragraph ndefu za kumchamba mtu, kuongea hivi na vile kuhusiana na mtu ili tu kupunguza zile ama ule uchungu ambao uko moyoni, lakini deep down mwenyewe anaelewa kwamba bado labda anampenda mumewe ama hivi na vile. Bwana, moyo una siri nzito sana, ndio maana unaambiwa bwana, ugomvi wa mapenzi usiingilie, utakuja kukumbuka vibaya sana. Imagine aliyekuwa anamshauri Diva kile kipindi kwamba achana na Sheikh Abdulrazak mbaya huyo, sasa hivi yuko katika situation gani? Bwana, naona ambiwa wakigombana, wewe shika jembe nenda ukalime, sawa? Halafu wakija kupatana basi vuna, kwa sababu hiko ndo kitakachokuja kuhappen. Tofauti na hapo utajitafutia jaka la roho, kupata aibu dada, kudhalilika mama, lakini wenzio kumbe wanapendana. So mapenzi hayaingiliwi jamani. Diva sasa hivi I hope amejifunza vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na kuwa matured katika swala zima la mahusiano. Mwanzo Diva alikuwaga haposti mahusiano yake kwenye social media kabisa. Alikuwaga haposti. Tunakuja kusikia tu Diva alikuwa na huyu, Diva hivi, Diva vile, lakini alikuwa si mtu wa kuweka mambo yake hadharani. Na ameamua kumweka Sheikh Abdulrazak kwenye public kwa sababu tayari amemuoa, ni mume wake halali. Na hii of course wanawake wengi ama wanaume wengi wanafanya. Yaani mtu ukishaoana naye unakuwa na uhakika naye, si ndio eh? Na ndo unapata hata nguvu ya kumposti, kwa sababu mtu hujaoana naye, ndugu yangu, mposti. Akija kukuchoropoka unaanza kuonekana tena wewe ndo kicheche. Kwamba hatulii yule. Juzi alimposti huyu, leo anamposti yule. Kwa hiyo inakuwa haikuletei picha nzuri. Lakini kwa sababu Diva tayari ameshajipata, ameshawekwa nyumbani kama mke, so akaona sio mbaya akimweka hadharani mpenzi wake Sheikh Abdulrazak. Sasa hii nayo pia ikaja kuwa tatizo. Na inavyoonekana kuna watu wampendi Diva out from nowhere. Yani mtu hana sababu ya kumchukia mtu, lakini anamchukia tu. Kuna wengine wanaandika hate speech kwenye mitandao ya kijamii ili kupata pesa, views, matangazo na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine ukuta tu mtu hata anakurupuka na kwenda kucomment, sio kwamba anamjua Diva, lakini hampendi tu. Sasa energy yako isipoendana na energy ya mtu fulani, bwana, swala la kupendana wewe sahau. Hata kuja akupende, hata ufanye nini, na atachukia hata ukihema tu. Yaani wewe unahema mwenzio hapendi. So hongera kwao kwa kupatana na kurudisha mahusiano na kuheshimiana na kusafisha hali ya hewa, kwa sababu Sheikh Abdulrazak na Diva walichafua hali ya hewa, sawa eh? Sasa hivi wameamua kuisafisha hali ya hewa. Hopefully pia dada wa taifa, sijui kama ataposti hii kwamba Sheikh Abdulrazak amesafisha hali ya hewa, I don't know, lakini mimi ninachokiona ni jambo zuri, na sijui kwa nini watu wengi wanapendaga kusikia taarifa mbaya mbaya tu kutoka kwa watu wengine. Lakini taarifa nzuri kama hii kwamba Diva na mumewe wamepatana, huwezi kukuta watu wameiripoti ama kusema mtu kuja kusema kwamba Sheikh Abdulrazak anampenda mkewe, bwana ameongea neno hili na lile, huwezi kukuta watu wameripoti. Lakini subiri kesho Diva achafue hali ya hewa, ndio utajua kwamba kuna waandishi ama kuna waandikaji wa blogs udaku kwenda mbele. So guys, it is what it is, na kongole tena kwao. Mungu akawajalie wafike mbali, amani idumu ndani mwao, visokorokunyo vyote vishindwe. Mimi sina la ziada na niwatakie wakati mwema. Bye bye.